La Mungu, nimeandika kichwa cha somo kinasema mbinu za kushinda vita vya kiroho. Mbinu za kushinda vita vya kiroho. Mbinu za kushinda vita vya kiroho. Fumba macho nikuombee kwanza. Baba, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Yesu Kristo, wewe ni Mungu, hakika uweza wako ni wa ajabu. Kusanyiko hili majira haya mchana wa saa 6 unaliona. Watu wako wanatamani kuona ni jambo gani ambalo umeliandaa kwa ajili yao mchana wa leo. Wanajiuliza ni vitu gani ambavyo Mungu umeviandaa kwa ajili yao. Ninawakabidhi mikononi mwako, e Mungu. Wewe ujuaye kufinyanga mioyo, wewe ujuaye kugeuza nia za mioyo yetu, ujuaye kugeuza mawazo yetu, unayefahamu mawazo tunayowaza usiku na mchana, unayejua madhaifu yetu na uimara wetu wa kiroho, Mungu ukawafundishe mchana wa leo. Ninajua ya kwamba niko mahali hapa katika madhabahu ya leo ili kuweza kusema nao kama chombo tu. Mimi ni mwanadamu wa Mungu, sina neno lolote ambalo katika hilo linaweza kuwajenga wala kuwainua, bali mwenye neno lenye kuwainua na kuwajenga ni wewe peke yako. Uwasaidie Bwana, saidia kila mmoja, asitoke bila kuelewa, asitoke bila kupokea. Neno hili likafanyike kuwa msaada, likafanyike kuwa kinga, likafanyike kuwa daraja, e Yesu, na kumpandisha katika viwango vya kiroho. Asante kwa kuwa uko hapa, utatufundisha wote kwa pamoja, kwa jina la Yesu Mwokozi, amen. Wewe unayeandika, andika sasa mbinu za kushinda vita vya kiroho. Ninakuombea usisinzie, usisinzie, jitahidi, maana mwalimu anapokuwa anafundisha anaenda taratibu. Katika kwenda taratibu, ujitahidi usisinzie. Vita ni nini? Vita ni mapambano. Vita ni mapambano baina ya pande mbili. Ni mashindano baina ya pande moja na pande nyingine. Ni mapigano yanayopigana kati ya mtu mmoja na mtu mwingine. Na mara zote hakuna vita ya amani. Vita yoyote utakayoisikia sio vita ya amani, ni vita ya mabaya. Na katika maisha ya kiroho au katika uhalisia wa maisha ya kawaida, na hasa tunapokuwa katika kumtumikia Mungu, kuna aina mbili za vita. Kuna vita ya kimwili na vita ya kiroho. Vita ya kimwili ni vita ambazo tumekuwa tukiziona zinatokea hata katika jamii zetu, hata katika nchi zetu. Hizo tunaita ni vita ambayo inaonekana kwa macho. Ni vita ambayo inaonekana kwa macho na silaha zake unaweza kuzigusa. Hiyo ni vita ya kimwili. Na vita ya kimwili inaanza mara tu mwanadamu anapozaliwa kutoka tumboni mwa mama yake. Vita ya kimwili inaanza. Vita ya kimwili inaanza pale mtu anapozaliwa. Hapo ndipo vita inaanza. Hata akiwa bado mchanga, bado mtoto mdogo kabisa, naye anaweza kupata vita. Lakini vita hiyo ni vita ya kimwili. Kwa mfano, mimi najitahidi kuangalia na kumchunguza sana mtoto ambaye amezaliwa, Joshua. Bado ni mtoto mdogo sana, hata miezi miwili haijaisha. Lakini mara nyingine huwa ninamuona anapambana, Katika mapambano fulani. Unaweza kumuona anafanya analia kwa nguvu, analia. Yaani mpaka wakati mwingine mama anaweza kumchukua amnyonyeshe, lakini anakataa. Hata hataki kunyonya, anapambana. Unaona anatupa mikono, anatupa mikono, anafanya namna hii na kadhalika na kadhalika. Yuko vitani. Na vita hiyo ni vita ya kimwili. Maana yake kuna nguvu ambayo inausumbua mwili wake, haujakaa sawa sawa, ndio maana unaona anapambana. Maana yake hawezi kunyonya. Maana mtu aliyoko vitani hawezi kufanya mambo ili aende sawa sawa. Kwenye vita hakuna utulivu, kwenye vita hakuna amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye vita ya kimwili, vita inaanza tu mtu anapozaliwa. Na katika kutathmini nikagundua kumbe mara nyingi watoto wanakuwa na michango, ni michango vidogo vidogo vinavyowasumbua. Kwa hiyo michango ndio inakuwa inamsokota, ile ni vita yake, inamsokota. Hawezi akatulia, hawezi akanyonya kwa uzuri, hawezi kufurahia ziwa la mama yake, hawezi kufurahia usingizi. Wakati mwingine ni usiku wa manane, utamuona anaanza kulia, na wakati mwingine mnashindwa hata kusinzia. Ile ni vita. Bwana Yesu asifiwe. Vita ya kiroho inaanza mara tu mtu anapoingia kwenye maisha ya wokovu. Mtu anapoingia kwenye maisha ya wokovu, vita ya kiroho inaanza. Na kama nilivyosema ya kwamba mahali penye vita hakuna utulivu. Mtu mwenye vita ya kiroho utamuona mara zote amenyong'onyea ibadani. Mtu mwenye vita ya kiroho hautaona anashangilia wengine wanaposhangilia. Ukienda wakati mwingine nyumbani kwake utamkuta maskini ya Mungu amejikunyata, ana furaha. Maana yake mtu huyo ana vita ya kiroho, yuko kwenye mashindano. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jiulize namna gani kama umeingia kwenye vita ya kiroho unaweza ukaishinda vita hiyo. Sikia, kila Mkristo halisi ana vita vya kiroho. Mkristo yeyote aliye halisi, maana sio Wakristo wote ni halisi. Kuna Wakristo wengine ni Wakristo wa jina. Na kama wewe ni Mkristo wa jina, maana yake shetani hana shida na wewe. Maana unajiita ni Mkristo lakini sio Mkristo halisi. Lakini Mkristo yeyote aliye halisi, Mkristo yeyote aliyedhamiria, akishakuwa Mkristo ametangaza vita. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo halisi ni yule anayetembea katika matakwa ya kimungu, ni yule aliyekataa dhambi, ni yule anayesema kila aina ya uovu sitaki katika maisha yangu, mimi na Yesu namba moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa maana yoyote mtu wa namna hiyo, usifikirie ya kwamba ulimwengu wa kuzimu utampenda. Usifikirie mtu wa namna hiyo wachawi watampenda. Usifikirie mtu wa namna hiyo majini atampenda. Maana kwake mtu huyo, kwa majini kwake ni moto. Kwa hiyo lazima awe na vita ili majini, mapepo, mizimu na roho zingine zitafute kudhoofisha wokovu wake. Kwa lazima aingie kwenye vita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila Mkristo halisi ana vita vya kiroho. Na vita vya kiroho kwa Mkristo ni ishara ya kuwa Mkristo huyo ana kibali mbele za Mungu. Ukiona una vita vya kiroho, ukiona kuna mambo yanakunyemelea ili yakudhoofishe kiroho, maana yake ujue ya kwamba umeanza kutambulika mbinguni. Ulimwengu wa mbinguni unakutambua, serikali ya mbinguni inakutambua. Na ndio maana kama unasoma Biblia, soma habari za Ayubu. Ayubu alikuwa mtakatifu wa Mungu, anajulikana mbinguni. Shetani anazunguka zunguka, na baadaye akakutana naye, akamwona ni mtu wa pekee, ni mtu tofauti na watu wengine, ni mtu ambaye maisha yake yalikuwa ni ya kipekee kabisa, anaishi maisha ya kimungu. Baadaye shetani anapeleka malalamiko kwa Mungu. Wako wanaopeleka malalamiko kwa Mungu, maana umeshajulikana kwa Mungu, Mungu anakutambua, maana wewe ni Mkristo halali. Hebu jipigie makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukishatambulika mbinguni, maana yake tayari shetani atatuma majeshi ya kwamba angalia yule mtu ameshatuponyoka, ametoka kwenye serikali yetu, yuko kwenye serikali ya mbinguni. Kwa hiyo kama yuko kwenye serikali ya mbinguni, tayari shetani anaanza kutengeneza mbinu za kukuondoa kwenye serikali ya mbinguni, akuvute kwenye serikali ya kuzimu. Hiyo ni vita. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi atakuvuta kwa mazingira gani, haijalishi atakuvuta kwa magonjwa, haijalishi utatupiwa majini, haijalishi utatupiwa mapepo, lakini lengo lake akudhoofishe, akuondoe kwenye ulimwengu wa roho, akuingize kwenye ulimwengu wa giza. Amen. Mtu yeyote aliye kinyume na shetani ametangaza vita vya kiroho. Ukiwa kinyume na shetani, na mimi mnaoomba mkikemea, hata mimi nikiwemo, wote mnaorukaruka mnakemea kwa jina la Yesu, tunawaangusha mapepo, tunavunja nguvu za wachawi. Vunjeni, lakini mkijua ya kwamba maneno hayo mnayoyatamka ndiyo yanayo create vita. Yaani ukisema hivyo maana yake unatengeneza vita. Ukikemea ukasema ya kwamba sasa ninavunja, ninaharibu ulimwengu wote wa shetani, maana yake unatengeneza vita. Uko kinyume na shetani. Mkristo aliye kinyume na shetani ametangaza vita. Bwana Yesu asifiwe. Wala hautaona shetani anaenda kwa wapagani. Hata kama wako makanisani wanaabudu, inawezekana wanaabudu, lakini mioyo yao iko mbali na Mungu. Kwa shetani hawezi kudili nao, anadili na wale ambao mioyo yao ya kiroho iko hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa kinyume na shetani umetangaza vita. Usikae ukabweteka wewe muombaji, usikae ukabweteka wewe unayehubiri, usikae ukabweteka wewe unayeimba. Maana yake unamzomea shetani, unamkemea shetani na malaika zake. Kwa hiyo anakutengenezea vita ili aweze kukuondoa kwenye huduma hiyo. Unapoimba, unapoomba, unapofanya lolote la kiroho, umetangaza vita vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Sasa ukishatangaza vita, unahitaji ufanye nini? Unahitaji ujue ya kuwa vita vya kiroho ni hatari sana kuliko vita vya kimwili. Vita vya kiroho, wapendwa, kanisa la Mungu la Efeso, kituo cha maisha mapya, vita vya kiroho ni hatari sana, huwezi kulinganisha na vita vya kimwili. Amen. Vita vya kimwili unakuwa unajua ya kwamba ninapambana na majeshi yaliyoko Saudi Arabia. Unajua, unakuwa unafahamu ya kwamba silaha zao zina nguvu namna gani. Kwa hiyo ni rahisi hata kuweza kujipanga, maana unaweza kuwa unajua hata idadi ya askari wale wa madui wa upande wa adui unaopigana nao. Lakini vita vya kiroho haujui ya kwamba shetani ametuma majeshi mangapi, ametuma mapepo mangapi, haujui. Unakuwa unaona misuko misuko, unaona hauna utulivu, maana yake haujui unapambana na watu wa namna gani. Labda unapambana na mizimu, labda unapambana na mapepo, labda unapambana na wachawi, au unapambana na roho za mababu na mabibi zilizokufa zinakufuatilia, hujui. Ndio maana vita za kiroho ni hatari sana kuliko vita vya kimwili. Bwana Yesu atusaidie. Sasa ikiwa vita vya kiroho ni hatari kuliko vita vya kimwili, kwa nini? Maana unapambana na roho usiyoiona katika ulimwengu wa giza. Unapambana na roho usiyoiona. Usitegemee hata siku moja utaliona, utaona pepo, utaona jini. Unapambana na jini unaliona. Sikia, nataka niwaambie ya kwamba katika kila wakala wa shetani kuna tofauti za nguvu. Nguvu alionayo jini ni tofauti na nguvu alionayo pepo, na nguvu alionayo mzimu ni tofauti na nguvu alionayo pepo au pembe.
Mapembe ni yale ambayo yanafugwa na binadamu. Binadamu wanafuga mapembe, wanakanayo na wana uwezo wa kuyatuma yaende kumfanyia mtu fulani au yaende kumvamia. Hayo ni mapembe. Lakini mapepo, majini, hawa ni malaika wa shetani ambao waliasi pamoja na shetani siku ile, anafukuzwa kutoka mbinguni. Sasa sikiliza, ukipambana na mzimu, mzimu ni roho iliyokufa lakini inaishi. Ni roho iliyokufa lakini inaishi, ambayo unakuta inakufuatilia, inakunyemelea ili iweze kukuridhisha yale ambayo yalikuwa yakifanyika kwenye ukoo wenu. Kama kuna umaskini, ili umaskini uendelee kukuonea. Kama kuna roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa iendelee kukufuata. Kwa hiyo mzimu huwa una nguvu kubwa sana kuliko wala majini na mapepo. Mzimu una nguvu kubwa sana. Na ukikutana mtu anapambana na vita ya mzimu, ukiwa unamwombea mtu mwenye mzimu, hautaona anapiga kelele, hautaona anaongea, ila anaonyesha tu kwa ishara, ila anakuwa na nguvu. Anaweza kuwa mtoto mdogo kama huyu, anaweza akatapakaza hata kina baba watano akawashinda, maana mzimu una nguvu kuliko mapembe na majini. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo lazima ujue ya kwamba vita vya kiroho ni hatari sana kuliko vita vya kimwili. Naomba unisomee Wakorintho wa kwanza 10:4. Wakorintho wa kwanza, somee sura ile ya 10 na mstari wa 4 mmoja tu, tuone hapo Biblia inasemaje.
Biblia inasema wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana walinywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Naomba nisomee wa pili, Wakorintho wa pili, soma Wakorintho wa pili 10 mstari wa 4.
Biblia inasema maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Yes. Sikia, Paulo mwenyewe anakiri ya kwamba kuna vita vya kiroho. Anasema maana silaha za vita vyetu si za mwili. Maana yake kama vita ni vya kiroho, silaha zake za kupambana na vita vya kiroho sio kama silaha ambazo tunazitumia kupambana vita vya kimwili. Silaha ambazo zinatakiwa zitumike wakati wa kupambana vita vya kiroho ni silaha za kiroho. Amen. Paulo anasema maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Katika vita ya kiroho, ukishajua mbinu za kupambana, haijalishi unapambana na roho iliyo na nguvu ya namna yoyote, silaha za kiroho zina nguvu kubwa sana kupambana na maadui wa wao wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie mbinu sasa. Hizo mbinu tuziangalie, mbinu za kushinda vita vya kiroho. Nilikuwa katika utangulizi, lakini tuangalie mbinu. Ili uweze kushinda vita vya kiroho unahitaji ufuate taratibu. Inabidi ujue mbinu utakazozitumia. Kama una vita za kiroho, uko kwenye mapambano, unaona wakati mwingine haupati utulivu, utatumia mbinu gani? Mbinu ya kwanza utakayohitaji utumie, tambua aina ya wakala wa shetani au agent aliyetumwa kukushambulia. Mbinu ya kwanza, tambua ni aina gani ya wakala au agent aliyetumwa na shetani ili akushambulie. Kama nilivyosema ya kwamba shetani ana mawakala wengi, shetani ana maajenti wengi. Maajenti wake ni pamoja na wachawi, ni pamoja na mapepo, ni pamoja na majini, ni pamoja na vitu vingine vilivyo katika ulimwengu wa giza. Sasa ili uweze kushinda, lazima utambue ya kwamba huyo wakala Aliyetumwa ni wakala wa aina gani? Amen. Usipojua aina ya adui unayepambana naye, huwezi kushinda vita vya kiroho. Huwezi kushinda. Yaani kama haujui shida ulionayo imesababishwa na wakala gani, unaona unahangaika. Hata wale waombeaji, ninyi mnaoombea wagonjwa, kama haujui huyu unayemuombea, inawezekana, maana kuna utambuzi. Lazima uwe na utambuzi wa kiroho. Kwa kuona tu mtu anavyoteseka, lazima Mungu akufunulie kwamba huyu anateseka na mzimu, anahangaishwa na jini. Lazima upate elimu ya kujua. Wale waombeaji lazima mpate elimu ya kujua mtu mwenye jini akiwa anaombewa anakuwa na ishara gani. Kuna wakati mwingine mmekuwa mkishuhudia huko unaombea mtu alafu anakuambia naomba maji ya kunywa. Maana yake ujue huyo ana jini. Maana jini maana yake inaishi majini, ndio maana inaitwa jini. Kwa hiyo ukiwa unamuombea mtu mwenye jini, mara nyingi utakuwa unaona anapiga miayo, na wakati mwingine kama nakaribia kudhofika, utaona yule mtu kama vile ametulia, halafu anaomba niletee maji. Kama haujui ya kwamba yule unayemwombea ana majini, utampa maji. Akisha kunywa maji tayari lile jini linakuwa lime activated, kwa hiyo linaanza upya, linakuwa na nguvu zaidi. Hivyo hawezi akapona hata siku moja. Mtapambana naye kwa masaa kadhaa, kwa masaa kadhaa, mpaka mtakapojua ya kwamba nguvu mnayopambana nayo ni nguvu ya namna gani. Bwana Yesu atusaidie. Vivyo hivyo hata katika kupambana na mzimu, usipojua unayemwombea kwamba ni ana mzimu, utumie tekniki za kuondoa nguvu za mzimu, utafanikiwa. Kwa hiyo lazima ujue. Mbinu ya kwanza ni ya kutambua aina ya wakala wa shetani au agent aliyetumwa kukushambulia, na usipojua aina ya adui unayopambana naye huwezi kushinda vita vya kiroho. Baadhi ya mawakala anaowatumia shetani kuwashambulia Wakristo ni pamoja na wachawi, mapepo, roho za mateso zinazorithiwa kutoka kizazi kimoja kwenda kingine, mizimu, majini na kadhalika. Kuna watu wanasababishiwa magonjwa, kuna watu wanatengenezewa kansa, kuna watu wanatengenezewa madonda ya tumbo, kuna watu wanatengenezewa uvimbe, vimbe za tumboni. Yaani mtu anaonekana ana uvimbe tumboni, kumbe ametengenezewa kwa kutumia mawakala hawa. Kwa nini wewe utaendelea kuteseka, utaendelea kuhangaika, unaona unahangaika namna hii, madonda sijui na kadhalika. Na kuna wengine ambao mmeshindwa kuzaa, si kwa sababu hamna uzazi, ila mzazi upo isipokuwa umefungwa. Hiyo ni vita, hiyo ni vita ulio nayo. Kuna wengine mko kwenye biashara uko miaka, lakini biashara haiendi. Unaona ni hali ya kawaida, kumbe kuna mazindiko yamefanywa kwenye biashara yako. Utaendelea kufanya biashara huku na abudu, kama haujui adui unayepambana naye, hautafika mbali. Utabaki kulaumu na kusema mbona mimi Mungu hanioni? Kumbe haujajua aina ya adui unayepambana naye. Kila wakala miongoni mwa hao ambao nimewataja ana nguvu tofauti na mwingine. Hivyo usipojua aina ya adui na nguvu alizonazo utashindwa tu. Amen. Tekniki nyingine ya pili au mbinu ya pili inasema tambua uwezo au nguvu alizonazo adui yako. Unaona uko kwenye mateso, una vita za kiroho, lakini haujajua kwamba hiyo vita aliyosababisha na nguvu gani. Twende, lazima ujue ya kwamba huyo unayepambana naye ana nguvu gani. Usipojua hautamshinda, tutaenda kuona huko chini. Lakini ya tatu inasema baada ya kutambua uwezo au nguvu alizonazo adui yako wa kiroho, andaa silaha.
Ukishajua ya kwamba huyu ana uwezo wa namna gani, ana uwezo mdogo au mkubwa, unaanza kuandaa silaha. Na silaha za kiroho ni maombi. Silaha za kiroho ambazo unatakiwa uandae ni pamoja na maombi, imani, neno la Mungu, utakatifu na ujasiri. Hizo ndizo silaha. Sasa unaanza kuzikusanya, unaanza kukusanya nguvu ya maombi, unaanza kukusanya nguvu ya neno la Mungu, unaanza kusoma ili ujue tekniki namna ya kumshambulia. Lakini lazima uwe na imani ya kwamba vyovyote vile nitamshinda adui yangu. Lakini nje ya kuwa na imani, lazima uwe jasiri, mwenye kujikaza ili uweze kumshinda adui yako. Bwana Yesu asifiwe. Twende tukaone Daudi kwa nini alimshinda adui, kwa nini alishinda vita vya kiroho. Twende tusome katika Samueli wa kwanza 17 mstari ule wa 4, tutaenda mpaka tutakapokuwa tumefika mwisho. Naomba msomaji wangu utanisomea Samueli wa kwanza sura ya 17, soma mstari wa 4 mpaka mstari wa 11. Tuone. Nisomee vizuri.
Biblia inasema, ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti aliyeitwa Goliathi na Gathi, ambaye urefu wake ulikuwa mikono 6 na shibiri 1.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alikuwa na chapeo ya shaba kichwani, tena amevaa dalii ya shaba, na uzani wake ile dalii ya shaba ulikuwa shekeli 5,000 za shaba.
Ndio.
Tena amevaa mabamba ya shaba miguuni mwake, naye alikuwa na mkuki wa shaba kati ya mabega yake, na mti wa fumo lake ulikuwa kama mti wa mfumaji, na kichwa cha mkuki wake kilikuwa shekeli 600 za chuma uzito wake. Na mtu aliyemchukulia ngao yake akamtangulia, naye akasimama akawapigia kelele majeshi ya Israeli akawaambia, mbona mmetoka kupanga vita? Je, mimi si Mfilisti na ninyi ni watumishi wa Sauli? Jichagulieni mtu akanishukie mimi, kama akiweza kupigana nami na kuniua, sisi tutakuwa watumwa wenu. Nami nikimshinda yeye na kumuua, ninyi mtakuwa watumwa wetu na kututumikia. Yule Mfilisti akasema, nayatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu tupigane. Basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno hayo ya Mfilisti wakafadhaika na kuogopa sana.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ni historia. Mfilisti aliyeitwa Goliath amewatisha wana wa Israeli. Anawatisha, amewatishia kuwaua. Wana wa Israeli walikuwa na vita baina ya huyu mtu na huyu mtu alikuwa ni mtu mwenye silaha. Ukiangalia Biblia inasema ya kwamba alikuwa na chepeo ya shaba, lakini ukisoma mstari wa 4, ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti aliyeitwa Goliath wa Gath, ambaye urefu wake ulikuwa mikono 6 na shibiri 1. Alikuwa na futi, alikuwa mrefu, alikuwa ni mtu ambaye shujaa wa vita katika nchi ya Misri. Alikuwa shujaa katika nchi ya, alikuwa ni mpiganaji, mpambanaji, alikuwa ndiye kiongozi wa vita na Wafilisti. Jamii ya Wafilisti walikuwa wanamtegemea sana. Amevaa kuanzia kichwani vitu vya kumlinda, vitu vya kuzuia silaha zisiingie, na alikuwa ni mrefu, alikuwa na mkuki, tena alikuwa na mtu ambaye alikuwa anamlinda. Anajitapa, nani awezaye kupigana naye? Wana wa Israeli wamelia, wana wa Israeli wamekosa amani, hawana furaha, Vita vyao havina mtu wa kuwashindia. Lakini Biblia inasemaje? Nisomee kuanzia mstari ule wa 12 mpaka 23.
Basi Daudi alikuwa mwana wa yule Mwefrathi wa Bethlehemu ya Yuda, aliyeitwa jina lake Yese. Naye huyo alikuwa na wana wanane, na yeye mwenyewe alikuwa mzee siku za Sauli na mkongwe miongoni mwa watu. Nao wale wana watatu wa Yese waliokuwa wakubwa walikuwa wamefuatana na Sauli kwenda vitani. Na majina ya hao wanao watatu waliokwenda vitani ni haya: mzaliwa wa kwanza Eliabu, na wa pili wake Abinadabu, na watatu Shama. Naye huyo Daudi alikuwa mdogo wa wote. Na hao watatu waliokuwa wakubwa wakafuatana na Sauli. Basi Daudi alikuwa akienda kwa Sauli na kurudi ili awalishe kondoo za baba yake huko Bethlehemu. Naye yule Mfilisti kukaribia asubuhi na jioni akajitokeza siku 40.
Soma mstari wa 20.
Daudi akaondoka asubuhi na mapema, akawaacha kondoo pamoja na mchungaji, akavitwaa vitu vile, akaenda kama Yese alivyomwamuru. Akafika kwenye magari wakati lile jeshi walipokuwa wakitoka kwenda kupigana, wakipiga kelele za vita. Nao Waisraeli na Wafilisti wakajipanga, jeshi hili likikabili jeshi hili. Basi Daudi akaviacha vile vyombo vyake katika mkono wa mlinda vyombo, akalikimbilia jeshi, akafika akawasalimu ndugu zake. Hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa aliyetokea yule Mfilisti wa Gathi, jina lake Goliathi, akitoka katika jeshi la Wafilisti, akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia.
Asante. Goliathi anaendelea kutisha. Wana wa Israeli wana vita. Vita hii ilikuwa ni vita ya kimwili. Kama nilivyotangulia kusema katika utangulizi ya kwamba kuna aina mbili za vita. Hawa wana wa Israeli walikuwa na vita, lakini vita yao ilikuwa ni vita ya kimwili. Wanapambana na mtu wanayemjua, wanajua ukubwa wake, wanajua ujasiri wake ulivyo, wanajua silaha alizo nazo. Na wana wa Israeli wakawa kabisa wameishiwa amani, maana hawakupata mtu ambaye angeweza kushindana naye. Walikuwa wanatabika na watabisha mno. Alikuwa anawazomea, anawauliza, Mungu wenu yuko wapi? Ni nani ambaye mmemwandaa anayeweza kuja kupigana na mimi? Maana simuoni katikati yenu ambaye anaweza akainuka akapigana na mimi. Lakini sikia nikwambie, ndipo ambapo inafikia hatua Mungu anainua mtu ambaye hakutegemewa. Ndipo akamtengeneza kijana mdogo aliyeitwa Daudi kutoka katika familia ya Yese. Maana wana wa Israeli wamehangaika vya kutosha. Huyu Goliati aliyekuwa jibaba likubwa amewatesa kupita kiasi. Ndipo Mungu akatengeneza njia. Lakini hata kama alitengeneza njia, aliyemtuma alikuja kwa kutumia mbinu hizi ambazo nimewaonyesha. Mtaona jinsi ambavyo Daudi aliweza kutambua kwanza ya kwamba huyu anayepigana naye ana uwezo gani. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, ukisoma pale katika mstari wa 23 utaona ya kwamba tayari Daudi anafika. Alipofika baadaye ndipo akakutana uso kwa uso na Goliati. Goliati akaanza kujitapa, akaanza kusema ya kwamba sasa wewe unakuja, hautaweza kupambana na mimi. Naomba unisomee 23 kuanzia 33, anza mstari wa 33. Anza mstari wa 33 pale.
Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu, na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake.
Ndio.
Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwana kondoo Akamkamata mwana-kondoo wa lile kundi.
Asante. Hapa Daudi anajitokeza. Akishajitokeza Daudi akaahidi akasema, mimi pamoja na kwamba ni kijana mdogo, alikuwa na ujasiri. Jambo la kwanza kama nilivyosema, lazima uwe na ujasiri wa kupambana na adui. Lazima uwe na ujasiri, lazima uwe na imani na lazima uwe na maombi. Alipofika anawakuta wana wa Israeli wamefadhaika, akawaahidi akawaambia, naombeni msifadhaike, ninyi ndugu zangu, msihangaike tena, mimi nitaenda kupigana na Goliati ambaye amewatesa siku nyingi. Ndipo Daudi wakati Sauli wakati huo ndiye alikuwa mfalme, akamwambia, hapana Daudi, wewe ni kijana mdogo, hautaweza kupigana na yule, maana yeye amekuwa sasa ni shujaa wa vita tangu ujana wake. Daudi anamwambia kwa ujasiri, anamwambia lazima nitamuua, lazima nitampiga, maana ninajua kanuni takazozitumia ni kanuni ambazo ziko kwenye mpangilio. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee pale, soma mstari ule sasa, endelea. Anza mstari ule wa 40.
Akaichukua fimbo yake mkononi.
Anza 38.
Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita,
Baada ya kuwa sasa Daudi amesema nitaenda kupigana nimuue Goliati, Sauli alikuwa anatumia kanuni za kimwili. Yeye alitumia kanuni za kimwili. Ndio maana niliwaambia, ukiwa katika mashindano ya kiroho, kwenye vita vya kiroho, usitumie kanuni za kimwili kushindana vita vya kiroho, utashindwa. Lazima utumie kanuni za kiroho kama unapigana vita vya kiroho. Kama unapigana vita vya kimwili, tumia kanuni za kimwili. Sauli anatumia kanuni za kimwili ili amsaidie Daudi akapigane. Akamletea mavazi ya kuweza kumlinda, akamvalisha kofia ambayo ni ngao, akamvalisha vitu vya kumlinda kifuani, akamvalisha kila sehemu. Daudi akajipima. Hebu soma tusikie.
akamtia chapeo cha shaba kichwani, akamvika dirii.
Yeah.
Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu.
Yeah.
Basi Daudi akavivua.
Sikia, Daudi alipovalishwa silaha za kimwili alikataa, maana alijua vita anaenda kupigana sio ya kimwili, ni vita ya kiroho. Hakika Daudi alijua nikienda kimwili sitamshinda Goliati, maana Goliati amewashinda wengi. Je, mimi ni nani? Nikienda kimwili nimshinde? Akajua huyu sio wa kumwendea kimwili, badala yake nitamwendea kiroho. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Ukijua vita ulionayo ya kwamba ni ya kiroho, tumia kanuni za kiroho, tumia mbinu za kiroho. Kama ni vita ya kimwili, tumia kanuni za kimwili. Daudi akayavua yale mavazi. Alipoyavua alisemaje?
Akaichukua fimbo yake mkononi,
Akachukua fimbo. Alikuwa na fimbo ambayo alikuwa anaitumia kuchunga. Fimbo maana yake ni neno la Mungu. Akabeba fimbo, akabeba Biblia mikononi mwake, akambeba Mungu, maana Biblia ni neno la Mungu na ndani ya Biblia kuna Mungu ndani yake. Akaichukua fimbo, akabeba Biblia, akamwendea Mfilisti aliyeshindikana, maana amembeba Mungu. Kilichotokea ni nini?
akajichagulia mawe laini.
Baada ya hapo sasa, baada ya kuichukua Biblia ambayo ni neno la Mungu, akajichagulia mawe matano laini. Biblia inaniambia mawe matano laini wakati ule ili yalitumika kama mawe, lakini katika tafsiri ya kibiblia maana yake ni zile kanuni nilizowaambia. Mawe matano manne ni pamoja na maombi, ni pamoja na imani, ni pamoja na utakatifu, ni pamoja na ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Daudi alipogundua ya kwamba siwezi kushindana na Mfilisti kwa kutumia kanuni za kimwili, jambo la kwanza kaibeba Biblia. Jambo la kwanza kalibeba neno la Mungu ndani yake. Ukitaka kumshinda shetani, ukitaka kushinda wachawi, ukitaka kushinda majini, beba neno la Mungu ndani yako. Lile neno la Mungu ni taa, lile neno la Mungu ni moto, utayaunguza mapepo hata pasipo kutamka neno lolote. Haleluya.
Amen.
Soma kilichoendelea ni nini?
Akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao.
Haleluya. Akaichukua sasa, akachukua imani, Akachukua ujasiri, akachukua maombi, akayashikilia, akaweka kwenye mfuko wake, akasema sasa hapa nimekamilika, nahitaji kwenda kupambana.
maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake.
Ya. Ndio.
Akamkaribia yule Mfilisti.
Ndio.
Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia.
Wakasogeleana. Wote wakakaribiana. Ndio. Yes.
Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi, akamdharau,
Ya. Akamdharau maana alikuwa kijana mdogo. Sikia, haijalishi wanaweza kukudharau, maana wataona wewe katika ulimwengu wa kimwili kwa kukutazama tu ni mdogo, lakini ndani yake una vitu vizito sana, maana umelibeba neno, umebeba imani, umembeba mfalme wa wafalme. Goliathi hakujua ya kwamba Daudi anazo nguvu kumzidi yeye, akamdharau. Alimwambieje?
kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri.
Ndio. Ndio.
Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo?
Ya. Sikia, akaanza kumdhihaki. Akamwambia, we Daudi, naona una fimbo, lakini bado sio fimbo tu, naona una mawe umebebelea. Unafikiri mimi ni mbwa unijie kwa fimbo unifukuze?
Mfilisti akamlani Daudi kwa miungu yake.
Akaanza kumlani. Haijalishi wako watu ambao vita ulio nayo, watu wamesimamia, watu wameshindilia, watu wanakazia, kama jinsi ambavyo ukiangalia Daudi anazidi kukatishwa tamaa, lakini hakukata tamaa, akazidi kuwa na ujasiri, akajikaza pamoja na maneno makali ya adui yake.
Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu,
Ndio. Sogea huku kwangu nikuonyeshe.
nyama yako nitawapa ndege wa angani.
Akamwambia hivi, wewe kijana mdogo, leo hii jioni nyama yako nitawapa ndege wa ile, maana hauliwezi. Daudi akasemaje?
Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti,
Ndipo Daudi akasema, maana alikuwa na tunda la ujasiri, alikuwa na imani. Ukiwa na imani, inasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana, Waebrania 11:1. Maana yake unakuwa na uhakika ya kwamba miaka 5 ijayo, miaka 2 ijayo, miezi 2 ijayo nitapokea kitu kwa imani. Haleluya! Kama una imani inakufanya uwe na ujasiri. Ndipo Daudi akawa na ujasiri, akasemaje?
wewe unanijia mimi na upanga,
Ndipo sasa Daudi akasema, wewe unanijia mimi na upanga, maana alikuwa na kisu kikali pembeni. Ukiangalia picha ya Goliath, ni lijibaba libaya sana, lilikuwa likubwa sana. Ukiangalia picha yake alikuwa na kombeo hapo upande. Ndipo Daudi akasema, wewe unanijia na upanga, lakini mimi nakujia na nini?
bali mimi nakuijia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi,
Haleluya, mshangilia Bwana. Sikia, ukiwa katika kupigana vita vya kiroho, lazima ujue kwanza hii vita nilionayo ni aina gani. Wengi wetu tumeshinda kujua, tumeshinda kutofautisha vita vya kimwili na vya kiroho. Ndiyo maana wakati mwingine tunashindwa, tunabaki kwenye mateso siku nyingi. Lakini sikiliza, Daudi akamwambia Goliath ya kwamba wewe unaniijia ukiwa na upanga, lakini mimi nakuijia kwa neno la Mungu. Haleluya. Sikia, hata kama watainuka, vita itainuka namna gani? Utakapokuwa kwenye shida, vita imekuinukia, ieleze hiyo shida, iambie ewe shida, wewe umekuja kwa magonjwa, wewe umekuja kwa umasikini, wewe umekuja kwa masengenyo, umeingia kwa njia hii, lakini mimi nakuijia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Ukiambia mateso, shida hivyo inateketea. Haleluya.
Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana.
Ndio.
Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako.
Ndio. Yeah. Yes.
Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli.
Ndio. Yeah. Yes. Yes. Haleluya. Hebu shangilie Bwana. Daudi anasema maneno ya ujasiri.
Ya kwamba jioni ya leo nitakuonesha, nitawapa nyama yako, nitawapa ndege wa angani wataila jioni ya leo, ili ya kwamba ulimwengu mzima, Israeli yote na Wafilisti wote wajue ya kwamba yuko Mungu ninayemwabudu. Kwa nini una hofu? Kwa nini unaogopa? Kwa unaogopa vita hiyo ulionayo? Vita hiyo ulionayo sio ya kwako, vita hiyo ulionayo ni ya Bwana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Anataka ujishindie, anataka aone unapata ushindi, na hatimaye watu unaoishi nao wabaki kusema hakika Mungu wa Elizabeth anaishi. Haleluya! Watu wa Tabora, watu wa Isevya wanahitaji washuhudie pamoja na vita ulio nayo, waseme ya kwamba hakika Mungu wa John, hakika Mungu wa Eliudi, hakika Mungu wa Dickson anaishi, ana nguvu kuliko binadamu na miungu mingine. Haleluya! Ila ni mpaka utakaposhinda vita ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu maliza sasa, twende.
Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga
Ya, sikia, vita yetu tulio nayo ya kiroho sio ya kupigana na silaha za kimwili. Bwana haokoi kwa upanga kama wengine tunavyojua, kama wengine tunavyowaza. Bwana haokoi kwa, Bwana hakushindii kwa maneno, ila anakushindia kwa kutumia kanuni za kiroho. Amen.
wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana.
Ya. Ya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli una vita, ni kweli una maadui. Umesha tathmini maadui hao ulio nao wana uwezo gani? Umeshamjua adui yako ni adui wa namna gani? Umejua uwezo walio nao. Kama ukitambua utafanya kama Daudi alivyofanya. Usifikiri Daudi alienda hivi hivi. Daudi kwanza alimwangalia Goliath, akajua ya kwamba Goliath anatumia kanuni za kimwili, hivyo ni inabidi nimwendee kiroho. Ndiyo maana alipovalishwa mavazi yale ya vita akayakataa. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji usimame na Mungu wako, usimame kwa imani, usimame kwa maombi. Sikiliza nikwambie Mkristo, nikwambie mwana Efeso, ya kwamba vita vyote tulivyo navyo, vita nilivyo navyo mimi, vita ulivyo navyo wewe, huwezi kuvishinda kama huwezi kuomba. Huwezi kushinda kama huwezi kuomba. Huwezi kushinda kama hauna imani. Huwezi kushinda kama huna ujasiri. Lazima uwe na ujasiri. Na kitu kingine, lazima uwe mtakatifu ili Bwana aweze kufanya kazi pamoja na wewe. Hapo utaona ukivuka milima na milima, ukivuka mabonde na mabonde, maana unaye Mungu anayekushindia, Mungu wa vita. Mungu awabariki na somo hili. Amen. Amen. Je, ni vita gani ulionayo? Una vita gani? Bila kujali ni vita ya kiroho au kimwili. Una vita gani? Hata hivyo unavyoona unakuja kanisani unasinzia, hiyo ni vita. Unaona kwenye familia yako kuna migogoro, hiyo ni vita. Hata kanisani humu tuna vita. Naona kwaya haiendi, hiyo ni vita. Lazima viongozi wa kwaya mjue kwamba kama kwaya haisimami vizuri, mara watu wanaacha kuabudu, wanaacha kuimba na nini, hiyo ni vita. Hauwezi kushinda kama mtaomba hata siku moja. Una shida gani? Una vita gani? Ni kitu gani unachokiona kimekuwa ni obstacle, yaani kimekuwa kizuizi? Kama unaona mbele yako kuna kizuizi cha kukufanya usifikie malengo, hiyo ni vita. Mchana wa leo ipeleke kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo tunataka tuipeleke vita yetu kwa Bwana. Tunataka tumwambie Mungu, wewe Mungu wa vita, wewe uliyemshindia Daudi, tushindie na sisi. Haleluya. Tumwambie Mungu, mwambie Mungu, hakuna ambaye alimtumikia Mungu akakosa vita. Waangalia kina Shadraka, kina Meshaki, kina Abednego walipata vita.
Sasa sisi tuna vita. Jaribu kusimama kwa miguu yako miwili. Simama kwa miguu yako miwili mpendwa. Kisha ujaribu kutafakari. Hivi katika